Kwanza nashukuru, nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kufungulia michezo, hususan michezo ya ligi kuu, ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili. Na sisi sote ni mashuhuda, tumemsikia Mheshimiwa Rais akiwa Dodoma akizungumza kwamba amefungua michezo kuanzia tarehe 1, angependa michezo yote ianze. Kwa hiyo sisi kama bodi ya ligi tumelipokea kwa mikono miwili. Na bahati nzuri nilipata nafasi ya kuzungumza na mkurugenzi wa michezo kuhusiana sasa na kipi kinafuatia baada ya kauli ya michezo, kauli ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba wao wanaendelea kufanya kazi kwa maana ya Wizara ya Michezo na Wizara ya Afya. Kwa hiyo nafikiri baina ya leo na kesho watatupa mwelekeo sasa wa jinsi gani ambavyo tunarudi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaeleza wadau wote wa mpira wakiwemo vilabu, waandishi na mashabiki kwamba Mheshimiwa Rais ametupa heshima kubwa. Kwa hiyo hii heshima aliyotupa basi ni vizuri tukaitumia vizuri na kurudi kwenye ligi kwa kishindo ili tuweze kuionyesha dunia kwamba Mheshimiwa Rais anatekeleza sera ya michezo kwa uweledi na mikono miwili, akiamini kwamba ni eneo muhimu katika maisha ya kila siku ya wananchi. Kwa hiyo nirudie tu kwamba sisi bodi ya ligi tumejipanga na nafikiri kesho tumealikwa kwenye semina ya kamati ya corona ya taifa. Nafikiri kuna semina ya siku 2-3 ya kuona jinsi gani ambavyo tunaweza sasa hiyo tarehe 1 na kuendelea tunaweza tukarudi na mipangilio yote itakuwaje. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa wakati huu niseme kwamba namshukuru tena Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutufungulia michezo na tunamwahidi hatutamwangusha. Vilabu nafikiri wafanye subira, baina ya leo na kesho tutakuwa tumeshatengeneza mwelekeo wa jinsi gani ambavyo wanaweza wakarudi kwenye mazoezi, jinsi gani ambavyo tunaweza sasa tukawa tumeshare nao kwa maana ya fixture, kwa maana ya ratiba sasa ya ligi zetu zote, baada ya kikao hicho na watu wa Wizara ya Michezo na watu wa Wizara ya Afya. Nafikiri tutakuwa kwenye position nzuri sasa ya kufiksi tarehe na kuona jinsi gani ambavyo sasa kama vilabu ndani ya siku hizi mbili wanarudi kwa ajili ya mazoezi na mambo mengine ya kujiweka sawa kuelekea katika kucheza hiyo michezo ambayo Mheshimiwa Rais leo ameweza kuifungua.